Young Africans amepangiwa na Vital O ya Burundi, wakati Azam FC wakipangiwa na APR ya Rwanda pale katika hatua ya awali ya michuano hii, lakini pia Azam wakianzia nyumbani wakimalizia ugenini, ambapo Young Africans wataanzia ugenini wakimalizia nyumbani. Hii ndio tunaona faida au faida ya kufanya vizuri kwa timu katika michuano hii, kwamba unapewa nafasi ya kuanzia ugenini, shughuli inakuja kuimalizia nyumbani. Tigana.
Yes, definitely kwa position aliyomaliza Young Africans alipata alama 3 ukijumlisha na zile 28 alizokuwa nazo akaenda kupata alama 31. Sasa 31 unapofika kwenye ranking una group unatengeneza kabisa advantage ya yule mtu mwenye rank ya juu before, kabla ya kukutana na huyu. Ndio iliyompa Young Africans nafasi ya kuanzia away kuja kumalizia nyumbani, ambao kwa football ya Kiafrika ni advantage kubwa kubwa sana, tofauti na wenzetu ambao football iko wazi, ikitokea una uwezo unaweza kushinda popote. Ndio maana kwetu tuna items kama advantage.
Popote.
Na nikumbushe kisa kimoja cha siku za nyuma, mara kadha Barcelona tulikuwa tunaamini timu ya FIFA, si ya UEFA, tunazungumza zungumza sana kwa nini kila siku yeye anaanzia away au kumalizia home, anapata wasaa wa kurekebisha makosa yake. Unakumbuka miaka 4 iliyopita kama si mitano wanacheza na PSG, kafungwa 4 huku, kaenda kageuza matokeo huku. Wengi walikuwa wanaamini ile home advantage anatengenezewa kuanzia away, lakini hapana. Kuna format inayotumika kupata timu za away na kurudi, hasa ukiangalia zile ranking zao au coefficients.
Ndiyo. Sasa basi tuanze kutazama kwa upande wa klabu ya Azam ambayo yenyewe imepangiwa na APR FC ya APR ya kule nchini Rwanda. Wilson Oruma, kwa nature ya timu hizi ni timu ambazo zinafahamiana vizuri, maana mara kadhaa wamekutana katika michuano ile ya CECAFA. Azam imedhamiria kufanya makubwa sana na inaendelea kufanya usajili wakati wakiwa wamejikita kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa kimashindano. Tunaiona nafasi yake ya kupenya kwenda katika hatua inayofuata, ambapo endapo watafanikiwa kupenya katika hatua ya awali, basi wanaweza wakasalia hapa hapa nyumbani Tanzania kupambana dhidi ya JKU kule visiwani Zanzibar, au wakaelekea kule nchini Misri kupambana na Pyramids. Mfupa mzito, mfupa mgumu huwa kwao, wamekuwa hawatoboi mbele yao.
Ya, Azam wanapaswa kuendelea kujijengea sifa za kuwa ni timu ya makundi ya hiyo ni makundi kombe la shirikisho, makundi CAF Champions League. Unaelewa? Yaani huko ndo maeneo ambayo mara nyingi tukisema Azam tunaiona kwenye mazingira hayo kwa sababu ya aina ya uwekezaji ambao wanaofanya. Umeelewa?
Ndio.
Lakini mara nyingi sifa ya kuwa ni timu ya makundi kwenye CAF Interclubs Competition mara nyingine huwa haijengwi kwa siku moja. Yaani huwa ni mchakato. Lazima utengeneze mazingira ya kuzoea kuwa unaingia kwenye hizo hatua. Sasa as it is sasa hivi Azam hawajawahi kufika kwenye group stage ya mashindano yoyote ya CAF. Sawa, hiyo ni kombe la shirikisho au CAF Champions League. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi wanapaswa kuvuka hatua hii ya kwanza, si ndio? Halafu hata kama wakitolewa na, kwa mfano wakitolewa na Pyramid, si ndio? Nafikiri hakuna eh?
Yes, wakitolewa na Pyramid in case.
Yes, kama in case wakitolewa na Pyramid, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akashangaa kulingana na ukubwa ambao wako nao Pyramid, kulingana pia na akitolewa na JKU watu tutashangaa kama
Akitolewa na JKU.
Doubts.
alivyotolewa na wale Bahir Da, si ndio? Wale Bahir Dar Kenema, ingawa wamelalamika, mechi ilikuwa na uonevu mpaka baadaye mwamuzi nakumbuka alikuwa ni Gatogato ule
Yes, akuja kadhibiwa.
Gatogato alikuja kuadhibiwa, si umeelewa? Ya, lakini kwenye raundi ya kwanza Azam wanapaswa kupita, alafu kwenye mechi ya Pyramid in case kama akitolewa, umeelewa, isiwe kwa tofauti kubwa sana ya mchezo.
Yaani tayari imeshamuondoa JKU kwenye mashindano. Yaani hapo ni tayari imeshamuondoa JKU.
Tunasema hivi, Kwa aina ya investment ya Azam anapaswa kuvuka hii round.
Nisikilize Oruma, kwa sababu mechi ambayo amepangiwa nayo JKU ni dhidi ya Pyramids katika hatua ya awali.
Naam. JKU hawezi kumtoa Pyramid.
Hapo sasa, kwa nini asiweze? Mbona tunashindwa kuheshimu mpira?
Hawezi
Eh?
yani tulikuwa kuna kitu kuna unaongeza.
Yes, tukiwa wa kweli, mpira lolote linaweza likatokea, lakini kwa aina mashindano na level ya timu za Zanzibar against Misri, unapozungumza Pyramids ni giant watatu baada ya Ahly, Zamalek anakuja Pyramids. Maana yake mechi itakuwa juu yake JKU. Nature, intensity ya mchezo ambao wanacheza wao Zanzibar na aina ya timu wanaokuja. Mimi ndio nilikuwa naisemea kwenye hapo, ningempa nafasi kabisa moja kwa moja wazi Pyramids. Na nataka nikwambie Pyramids atashinda home and away. Nimekaa hapa utaniuliza. Atakapokuja kucheza Zanzibar, ni ndugu zetu tunawapenda. Juzi nilikuwepo kwenye mechi yao hapa. Wamefungwa goli dakika 3. Ya tatu una nafasi ya kujiuliza ndani ya mchezo, lakini nothing. Yaani dakika ya tatu ni kama game haijaanza, au unapewa 90 nyingine za kurekebisha makosa yako. Nimekwenda nimeangalia game, nimeona wanavyoathirika kiufundi.
Sasa ndo tumuulize Fatuma hapo, nafasi ya kuheshimu mchezo na nafasi ya mpira unadunda.
Yaani labda sawa sawa.
Unajua hii ni knockout stage, eh? Hii ni knockout unajua. Kwa knockout haina mkubwa au mdogo.
Sawa. Mimi kwenye hitimisho langu.
Nayo.
Haina.
Kwa nini haina?
Sawa,
Sheriff waliondoa Real.
mimi niko kwenye hitimisho langu.
Waliofunga.
Hitimisho langu kwamba mchezo wa mpira wa miguu unaamliwa na vitu vitatu: ufundi, mbinu na bahati kwenye mchezo au maajabu ya mchezo.
Kwenye timisho lako.
JKU akimshinda Pyramids akasonga mbele yeye, naamini maajabu ya mchezo au bahati ya JKU itakuwa imeamua.
Hiyo itakuwa story ya binadamu kumuua Simba.
Kwani haiwezekani? Binadamu kumuua Simba si sawa tu, inategemea umetumia kifaa gani.
Ana kisa chake ametoka kusema. Yaani anaenda Zanzibar anapita Kigoma. Ana kisa chake huwa ananisimulia, anasema kuna mbuzi kumng'ata mtu. Ni matukio ambayo ni nadra kutokea.
Nadra sana kutokea.
Yaani mbuzi huyu akamng'ata binadamu ni nadra sana.
Sahau hapo hapo mpo, kabla sijama kwako tukaenda kuangalia kwa timu nyingine. Unaiona nafasi ya Azam kumuondoa APR katika hatua ya awali?
Ya bado nimeweka ugumu. Nimeiona, nimeshuhudia. Jana nilitoa testimonium moja ya wakati APR Armée Patriotique Rwandaise ndio inaoleta neno APR, ambao ni timu ya kijeshi katika lugha ya Kifaransa.
APR.
Nimeiona ikiwa inatengenezwa. Nilikuwa nina wajuani kule na nilizungumza kwamba walinituma ni muapproach mchezaji mmoja wa Kitanzania kama ana interest kwenda kucheza kwao. Nimetoa mfano kwamba Shiboub ambao amekuwa akicheza hapa tunamuona yuko kwenye kosi, Tadeo Lwanga, tuanze kuona sampuli ya watu mahiri walioko kwenye kosi. Azam wasitegemee mechi nyepesi. Bad thing ni kwamba anaanza home, anaenda kumalizia away. Azam katika washiriki wetu ni mmoja wa watu ambao wana mlima mrefu kuupanda.
Sawa, bado mimi na matumaini kwa sababu bado na stick pale pale kwamba mpira ni knockout stage. Knockout stage haina mwenyewe.
Alafu kuna mfano Fatuma ambaye alileta, yani Sheriff Real Madrid afu JKU na Pyramid.
Alafu kwenye issue ya JKU kuna kitu kimoja ambacho ndio athari ya JKU ilipo. Giant team wanakuja kucheza kwako, anarudi kucheza kwake.
Kwake.
Tuliona hapa wale Future walikuja hapa wakapata sare dhidi ya Singida, wakaenda kule akachezea 4.
Singida.
Singida aliqualify kwa kupitia timu ya Zanzibar. Nafikiri alicheza na moja timu ya Zanzibar akashinda bao 4 kwenye mchezo wa pili ukichezwa Chamazi ikawa 2-1.
Yeah. Yeah.
Almanusla wale waje na comeback.
Ilikuwa mechi nzuri sana.
Unakumbuka eh?
Yeah.
Yes, sasa huyu Giant kakufuata ana mchezo nyumbani. Faida kwa Afrika unapokuwa na mchezo nyumbani wa pili ni wa kurekebisha makosa na dosari zilizotokeza mchezo wa kwanza.
Haya, tuangalie mchezo mwingine kati ya Vital O dhidi ya Young Africans, mechi ambayo itaanzia kule Burundi na kumalizikia hapa nyumbani Tanzania. Nadhani bila shaka ni katika dimba la Benjamin William Mkapa kama ambavyo mara zote wamekuwa wakifanya. Tutarejea kwamba atakuwa ni mchezo wa upande mmoja, Wilson Oruma, kwa kuangalia nature ya hizi timu na records zake katika mashindano haya.
Kwa level ya Yanga sasa hivi Imeshakuwa ni timu kubwa sana kwa sasa kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa sababu nafikiri mechi ya kwanza na Vital O, alafu mechi ya pili ambayo akivuka hapa ni CBE dhidi ya Villa Jogoo, si ndio?
Yes. Wale Commercial Bank na vile
Kwa hiyo unaona hapo kuna uwezekano ni timu zote za Afrika Mashariki, si ndio? Kwa maana ya timu za CECAFA. Kwa hiyo ukiangalia kwenye timu za CECAFA, Young Africans wako mbele, yaani wako mbali.
Na katika ranking wako nafasi ya 8 katika ligi ya mabingwa Afrika.
Yes, ndio hicho tunachokizungumza. Na ukizungumza timu kama hizi Vital O, Sports Club Villa, unaweza kukuta hazina ranki kwenye CAF. Umeelewa? Ndio timu ambazo Young Africans wanakwenda kucheza nazo. Kwa hiyo nafikiri Yanga wameshavuka kwenye hili eneo la kuanza kuwawekea wasiwasi kutovuka si raundi ya kwanza, kutovuka raundi ya pili. Yanga uko wameshavuka. Kwa maana hiyo ninachokiona Yanga atamfunga Vital O, si umeelewa? Naweza akamfunga home and away. Kama nani Sports Club Villa ama CBE mmoja wao atakaopita, naamini pia Young Africans watamtoa. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga kwa sasa wao wanachowaza ni kuanzia kwenye hatua ya group stage. Tumesikia kauli za kutoka kwenye management kwamba tumesikia Ali kwa mfano akizungumza kwamba malengo yao season hii ni kuhusiana na kuchukua ubingwa. Sasa timu haiwezi kuwa na malengo ya kuchukua ubingwa halafu mnaanza kuwa na wasiwasi eti tutaondolewa raundi ya kwanza, sio tutaondolewa raundi ya pili. Unaweza kuona hizo fikra kwamba timu imeshavuka kwenye eneo hilo. Umeelewa? Ingawa ukimsikiliza Mwalimu Gamondi yeye anasema wataenda hatua kwa hatua.
Ndio.
Umeelewa? Wataenda hatua, watachukua mechi kama inavyo. Na mimi Gamondi namuelewa sana kwa sababu ni msimu uliopita tu Young Africans malengo yao yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. Si ndio?
Wakavuka.
Ni msimu uliopita tu Yanga malengo yao yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. Msimu wa nyuma yake ilikuwa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Msimu ulioisha huu ulikuwa hatua ya makundi CAF Champions League. Kitu kizuri ni kwamba kwenye hayo malengo yote ambayo Yanga walikuwa wamejiwekea, wameenda above malengo ambayo walikuwa nayo. Wanaweka hatua ya makundi shirikisho, wakaenda finali shirikisho. Wakaweka malengo ya makundi CAF Champions League, wakafika robo finali. Sio, umeelewa? Nao wameanza kuwaza kuhusiana na kushinda CAF Champions League. Na mimi nasema haikatazi kuota. Lakini hapa Afrika ziko timu chache ambazo tangu mashindano yanaanza lengo lao wanasema ni kushinda, ni kutoa taji. Na wakisema hivyo unawaelewa. Si ndio? Hapa tunazungumza the likes ya Ahli, Wydad, Mamelodi,
Sawa. Mamelodi,
Esperance.
Esperance, Petro, ambazo hizi timu naona ziko timu tano.
Yanga,
Ziko timu tano na hizi hazipo kwenye hizi hatua.
zile ambazo asicheze katika hatua yao.
Yes, katika hatua ya awali.
Sawa.
Sasa hawa wakisema kwamba malengo yetu,
Mazembe pia wapo.
Mazembe hawapo.
Na wapo?
Hawapo. Mazembe kwenye hizi round wapo wamepangwa.
Okay.
Wanaanzia ugenini.
Sawa.
So hizo ndio timu ambazo Fatuma tangu mwanzo zikisema bwana sisi malengo ni kutoa CAF Champions League, unaweza ukawaelewa. Lakini kwa Yanga tuende na kauli ya Gamondi kwamba tuende hatua kwa hatua, tuchukue mechi kama inavyokuja.
Kwa watu
Sawa.
Yes.
labda ni unakumbuka uwanja wa nyumbani wa Vitalo,
Yeah. Yes, tulienda pale kwenye mechi ya Stars.
tulikuwa pamoja kwenye game moja, yes, inaitwa Antwari Estadi, maana yake uwanja wa mashujaa, Antwari
Yeah.
Kwa Vital O ni mashujaa.
Stadi.
Kwa hiyo usiende kichwa kichwa.
Lakini eka eka wanayo kwa mazingira yaliyopo kama alivyoeleza vyema Oruma kuhusiana na ubora wa Young Africans wa sasa, akatimize tu uwanjani, lakini na mazingira mazuri. Kama utaanza kufanya comparison ya player moja moja, ukarudi kwenye management kwenye nini, unakuta kama Yanga wako juu sana ya Vitalo, na Vitalo ndo wanarejea kwenye ushindani baada ya mporomoko wa muda mrefu. Waliwahi kuintroduce timu yao kwenye ushiriki toka miaka 92 90 ngapi, lakini baadaye wakapotea kwenye ombwe kubwa sana. Wamerudi 2016, ushiriki wao wa mwisho nafikiri wa kimataifa. Toka hapo katika hii miaka 8 ambayo ni takriban 10 wanarejea kama wageni. Kwa hapa nionacho Young Africans against Vitalo, Yanga ataimba ule wimbo kajituliza kwake Kasuku.
Eh?
Yes, kwamba
Najituliza kwake Kasuku, sitaki maneno.
bwana. Umejituliza kwake Kasuku. Kwa hapa Yanga atajituliza kwake Kasuku.
Okay. Kwa hiyo yale zile 7, 9 tunaweza tukashuhudia hapa kama msimu uliopita. Maana Yanga katika hatua za awali msimu uliopita walitoa dosi nyingi nyingi.
Yes, anaanza.
Kwa hiyo tushuhudie hilo hapa katika mchezo dhidi ya Vital'O. Na endapo Yanga sasa atapenya katika hatua hii ya awali, atakwenda kukutana na mshindi wa jumla kati ya mchezo wa Sports Club Villa Jogoo dhidi ya Commercial Bank. Pia nafasi yake bado iko pale pale ya kuvuka katika hatua ya makundi, sivyo?
Yeah, upo sahihi sana. Na Villa, in case Villa atakuwa amefuzu kucheza na Yanga, kukutana na Yanga.
Ndio.
Yes, hawa wanasimulizi wana visa na mikasa vinavyoumiza sana nyuma yake. Afrika Mashariki na Kati ya mwaka 1993 Young Africans wanacheza na Kivubo finali, walikutana na Villa. Villa akapoteza 2-1. Wafungaji wa Yanga alikuwa nafikiri kaka yetu marehemu Said Mwamba Kizota na Lunyamila ambaye alikuwa chipukizi.
Atiga.
Wakaja wakarudi tena 2010, 1999 finali uwanja ule ule, Yanga kikosi chao kina baadhi ya wachezaji waliokuwa 2000.
Ile ndio ile mechi Yanga alitaka kumwacha Lunyamila kule.
Yes. Bado tena Yanga wakashinda 2-1 na wafungaji wale wale wa miaka 6 nyuma iliyopita kina Kizota na Lunyamila na matokeo 2-1.
Kivubo.
Lakini wakati huo sasa kina Ali Mayai, akina mwenzetu Kali Mangonga washaanza kucheza kwenye hiyo timu. Lakini wale malejendari waliowakuta, yes, waliwakuta wale.
Silvatus Ibrahim Police.